Usidanganywe na tabasamu za watoto wa kiume wakiwa shuleni katika kaunti ya Nyeri. Angalau ndivyo wasimamizi wa kaunti na walimu wao wanavyosema. Ni kwa wavulana hao wana mengi wanayopambana nayo, kukosa chupi ikiwa mojawapo ya bugdha zinazowapa mawazo wakiwa shuleni. Wengi wanatoka katika jamii maskini na nguo hiyo muhimu wanaiona kwenye picha tu pengine. Kiasi cha mada hiyo kuangaziwa na bunge la kaunti hiyo, shilingi milioni 800 zikipendekezwa kutengwa kwa minajili ya kuwanunulia watoto wa kiume suruali za ndani. Wanasema kukosa chupi kunawazuia kuwa na umakini kwenye masomo.
Pia itasaidia sana kuinua heshima yao na hadhi, na pia kuwasaidia vijana wetu kujua kwamba nao pia wanafikiriwa.
Utoaji wa sodo kwa watoto wa kike ukionekana kana kwamba unawabagua wa kiume na hawana lao wanalosaidiwa.
Tunapopea wasichana sodo na chupi, hata hao wavulana vile vile, vijana wavulana vile vile tuwape chupi, na ndio tunaona kutoka mwezi wa Mei angalau tutapea kila mvulana wa darasa la 8 chupi 2 au 3.
Wanaumwa sana wanapoona wasichana wanapewa hii sodo kila mwezi, na wanauliza kwani sisi tulisahaulika au vipi? Hata siku moja wameuliza kwani wao hawawezi kupewa hata pelemende.
Suala hilo pia likikisiwa kuchangia usafi wa watoto hao.
So as a Nyeri County, we want to tell our boys that there is something for both the boys and the girls, because we cannot discriminate between the boy and the girl.
Kwenye bajeti hiyo, wakongwe pia watapata bima ya matibabu ikiwa itaidhinishwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.